Je, inaruhusiwa kufanya sherehe ya hakika?
Ndiyo, sherehe ya hakika inaruhusiwa ikifanywa kikawaida, yaani isiwe na ubadhirifu.
Je, ni lazima kufanya sherehe ya kutahiriwa?
Kutahiriwa ni lazima,
Watu wangapi waoshe maiti?
angalau Waislamu wawili.
Maji ya kuoshea maiti yaweje?
Maji yachemshwe pamoja na majani ya mkunanzi, ikiwezekana maiti ioshwe kwa maji ya uvuguvugu.
Maiti inaoshwaje?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Anapozaliwa mtoto afanyiwe mambo gani?
Anapozaliwa mtoto asomewe adhana katika sikio lake la kuume na asomewe ikama katika sikio lake la kushoto, kisha alambishwe kitu kitamu, asali. Kama hakuna asali, hata maji safi yanatosha.
Je, mtoto anafanyiwa nini baada ya haya?
Baada ya haya, zikifika siku 7, mtoto anyolewe nywele na apewe jina. Mwenye uwezo atoe sadaka ya hakika. Pia mtoto akiwa wa kiume atahiriwe.
Hukumu ya sadaka ya hakika ni zipi?
Akiwa mtoto wa kiume sadaka ya hakika ni mbuzi wawili. Akiwa mtoto wa kike atachinjwa mbuzi mmoja na kuwagawia maskini, marafiki na majirani.
Je, inaruhusiwa kufanya sherehe ya hakika?
Ndiyo, sherehe ya hakika inaruhusiwa ikifanywa kikawaida, yaani isiwe na ubadhirifu.
Je, ni lazima kufanya sherehe ya kutahiriwa?
Kutahiriwa ni lazima, ila kufanya sherehe ya kutahiriwa si sehemu ya dini ya Kiislamu.
Je, mtoto wa kike anaruhusiwa kukeketwa?
Hapana kabisa, huo ni ukatili na kitendo kichafu, hakiruhusiwi katika dini yoyote.
Mambo gani yanapaswa kutendewa maiti?
Mambo manne: moja, aoshwe; pili, avishwe sanda; tatu, aswaliwe; kisha nne, azikwe.
Watu wangapi waoshe maiti?
Angalau Waislamu wawili.
Maji ya kuoshea maiti yaweje?
Maji yachemshwe pamoja na majani ya mkunanzi, ikiwezekana maiti ioshwe kwa maji ya uvuguvugu.
Maiti inaoshwaje?
Mwoshaji atawadhe kisha avae gloves, kisha aanze kwa kumfumbisha maiti macho na mdomo kama vikiwa wazi, halafu kumjambisha na oshe sehemu zake, sehemu za asili bila ya kuangalia, kumtawadhisha, kisha kumwosha upande wa kulia kisha na wa kushoto mara tatu, tano au saba kulingana na hali ya maiti.
Je, kupaka maiti manukato ni lazima?
Ndiyo, hii ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sanda ni nini?
Sanda ni nguo anayovalishwa maiti. Sanda iwe shuka tatu, shuka ya kiunoni, kifuani na shuka moja ndefu ya kumfunika gubigubi. Kama ni mwanamke ivishwe shuka tano.
Kina nani wenye wajibu wa kumuosha na kumvisha sanda maiti wanaume?
Wenye wajibu ni Waislamu wanaume wanaojua kuosha na kuvisha sanda maiti, haswa wakiwa ndugu zake.
Kina nani wenye wajibu wa kumuosha na kumvisha sanda maiti mwanamke?
Wenye wajibu ni Waislamu wanawake wanaojua kuosha na kuvisha sanda maiti, haswa wakiwa ndugu zake.
Wakikosekana wanawake wa kuosha maiti ya kike, nani ana wajibu?
Mume wake ndiye mwenye wajibu wa kumwosha mwenza wake.
Sanda ya wanaume inavishwaje?
Baada ya kutandikwa sanda, maiti atalazwa juu yake. Itachukuliwa ncha ya upande wa kulia, kisha itachukuliwa ncha ya upande wa kulia iletwe hadi kifuani mwake na ncha ya kushoto itafanywa hivyo hivyo. Utaratibu huo utafuatwa kwa shuka ya pili na ya tatu. Kisha itachukuliwa kuanzia kichwani na itafungwa miguuni, na pia itawekwa pamba iliyolowanishwa manukato, itawekwa juu ya macho yake na mdomoni mwake.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sura.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola, upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto, iyolopokin olondau ona donda. Kinyor iye tamayana iyok, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole, hakika za muwaziene. Ngani wai kutiochela, wala ngatiochela. Mtukwiche mnope, ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.